Nilimisi kanisa kwa muda zaidi ya mwezi mmoja. Nimekuwa na safari nilipotoka hapa kuelekea Dar es Salaam. Nilikuwa na mkutano pale Dar es Salaam, sehemu za Kimara, Temboni. Tukatoka tukaelekea sehemu zinaitwa Makete, mkoa wa Njombe. Tukatoka Makete tukaelekea mkoa wa Songwe, Mbozi Mission. Tukamaliza tukaenda Sumbawanga. Tukamaliza Sumbawanga tukaja Mbeya mjini. Tukamaliza Mbeya mjini tukaondoka tukaenda Tukuyu. Ndipo mahali tuliposimama tukarudi Arusha. Najua kwamba mnaniombea na kwamba siku zote mnanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako ni ya muhimu kwa sababu unaponikumbuka pia na mimi nafanikiwa kule ninapokwenda. Bwana asifiwe sana. Sema amen, amen. Hallelujah. Piga kelele, sema amen. Najua ya kwamba kila mmoja ananiombea tena kwa moyo mzuri sana. Sijui kama yupo mtu anayeniombea kila siku aseme amen basi kwa sauti nzuri zaidi. Geukie jirani yako mwambie, hivi unamwombeaga kweli mtumishi wa Mungu? Leo nimemwona rafiki yangu mzuri sana kutoka Dar es Salaam, ambaye wakati fulani tukiwa Dar es Salaam tulifika katika nyumba yake, tulilala nyumbani kwake, tulikula, tulifurahia sana kwa kukaa kwetu nyumbani kwake. Leo amenitembelea, nimebarikiwa mno. Yaani ni mtu wa maana sana. Ningetamani aseme neno tu baadaye kidogo nikimaliza mafundisho haya kwa dakika 10 tu, sitachukua muda mrefu. Amen. Yeye na familia yake ni marafiki wangu, wamekuwa wa baraka sana. Haleluya. Wamekuwa baraka kubwa sana familia yake na huduma yetu. Na ni wanafunzi wazuri sana wa huduma hii. Wamekuwa ni watu wananifuatilia sana, yeye na familia nzima. Hata waliweza kusababisha mimi nikaenda Dar es Salaam kufanya huduma kule Toangoma, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana ndugu Kaji kukufika kwetu hapa. Nitakuomba baadaye utatusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na nia njema ya kutaka kuzungumza jambo fulani asubuhi ya leo, na naomba nikushirikishe jambo hili. Ni jambo la kibaraka kabisa. Mungu ni Mungu wa malengo, ni Mungu wa makusudi. Haya maneno mawili tu. Mungu mwenye malengo na ni Mungu mwenye makusudi kwa mwanadamu. Maeneo haya ya Mungu katika kumpanga mwanadamu kuwa atakuwaje, halikuja tu kama wazo kwamba tu mwanadamu ninamuumba, au hakusema tu kwamba iwe nchi, iwe mbingu, eti iwe tu ikawa. Hapana. Hayo mambo yote unayoyaona yametokea. Miti ya kila aina, ndege wa kila aina na sauti zao na tabia zao, wanyama wote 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 mpaka na tabia zao. Haleluya. Mpaka na mwanadamu huyo na tabia zake. Kila mtu aliyoko hapa na tabia ya kwake tofauti na mwingine. Asili ya yeye aitwe Mungu ni Mungu aliye na malengo, makusudi kwa mwanadamu. Lakini hayo malengo, hayo makusudi, akakuweka wewe duniani, akanileta mimi duniani. Unaweza usiyajue wewe kwa kuwa hutaki kuyajua. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilishawahi kukaa na mnyama mbwa na paka. Hawa viumbe hawa wana tabia moja nzuri sana. Kwanza ni marafiki wa wanadamu. Yaani wana tabia, paka ukimfuga, ukikaa tu pembeni ya kiti chako anakutembelea, anakutachi na mwili wake, saa nyingine anakugusa na kucha zake. Ni rafiki. Ana katabia fulani ambapo Ukikaangalia unaanza kumpenda mnyama mwenyewe. Hana uwezo wa kwenda kukaa pamoja na wanyama porini. Ameumbwa na Mungu akae na wewe. Mbwa vile vile kaumbwa na katabia fulani. Haleluya. Na kale katabia ukikaangalia ni kako very unique. Ameumbwa umbwa ili amfurahishe mtu, lakini pia wameumbwa ili wawe walinzi. Siku moja niliona mbwa pale nyumbani kwangu amekuwa mkali nje. Nilikuwa na mbwa wadogo, nafikiri wadogo sasa hivi hawapo, waliuawa na wale wakubwa. Nikafikiri huyu mbwa kwa nini anakuwa mkali nje na sio tabia yake? Kumbe anakutana na nyoka. Amepambana nyoka akampasua pasua nyoka kabisa. Nikasema ala, kumbe saa nyingine unaweza kufikiri hawa ni wanyama tu, kumbe ni walinzi wa aina fulani. Kaua nyoka. Mimi ningeogopa, labda mama angeogopa, lakini paka amepasua pasua nyoka kichwa. Nikamfurahia kabisa. Wameumbwa kwa makusudi na Mungu. Wameumbwa kwa makusudi makubwa. Amen. Mbwa vile vile, Bwana Yesu asifiwe. Paka, ndege wa angani, lakini pia na mwanadamu ameumbwa, yuko very unique. Na mimi namtamani huyu mwanadamu nimuone aliumbwa na nini? Aliumbwa na nini ndani yake? Amen. Ni kitu gani specific ambacho Mungu alitaka mwanadamu awe? Haleluya. Leo tunawaona wanadamu wa aina nyingi, tuko makabila mengi duniani, lakini wote ni wanadamu, wote ni wanadamu. Tofauti zetu ni ngozi, lakini wote ni binadamu. Amen. Lakini hebu uangalie wanadamu walivyofanya dunia. Hebu angalia tu akili ya mtu amejenga kitu kama hiki. Amen. Akili ya mtu ametengeneza vispika kama vile. Fikiria tu anaingizaje sauti hapa inatokea kule. Kile anachokifikiri yule mwanadamu mpaka akafikia pale kiliumbwa na Mungu. Hakikuzaliwa bahati mbaya, kimeumbwa kikapandikizwa humu ndani. Kimfanyie mwanadamu urahisi wa kuishi duniani ili atawale. Kumrahisishia maisha yake ya kesho ili ayaishi vizuri. Kwa hiyo Mungu akaumba, hakusema tu na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu alafu akamaliza. Mle ndani ya kumtengeneza huyo mtu aliumba hizo akili hizo. Aliziunganisha katika mifumo ambayo tukimchunguza mwanadamu hatutaweza kumaliza. Wanadamu wa miaka 100 iliyopita na wanadamu tulionao leo na wa miaka 100 itakayokuja sijui tutakuwaje. Haleluya. Tunatofautiana kwa namna nyingi sana. Lakini kwa ubora pia tunatofautiana namna ambavyo tumeumbwa. Unaweza kumwaza mwanamke, unaweza kumwaza mwanaume. Saa nyingine unamwona mwanamke ni mdhaifu sana, lakini naye ana kitu very special ambacho hujawahi kukijua, na kama ukikijua utakifurahia kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Mambo mengine unaweza ukafikiria mimi mwanaume najua kila kitu, ukakuta hapana, mwanamke ana kitu fulani. Haleluya. Na saa nyingine mwanaume naye anaweza kujifikiria labda mimi siwezi, mimi sifai, lakini anaweza akapata mtoto akafanya kile ambacho baba hawezi. Tumeumbwa wote na Mungu. Sasa natafuta makusudi ya Mungu. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwanza, Mungu ni Mungu wa mipango. Alipokuleta duniani alikuwa na mpango na wewe. Haleluya. Alikuumba wewe uwe tofauti na mwingine. Sema amen, amen. Alikuumba wewe, hata kama alikuumba mwanaume au mwanamke, alikuumba kwa makusudi fulani yatimie kwa kupitia wewe. Kuna makusudi specific Mungu ayatimize kwa kupitia wewe. Haleluya. Kwa hiyo hauko duniani kibahati mbaya, kuna lengo, kuna kusudi la Mungu. Na ili kusudi la Mungu, Mungu amekusudia Kwa kupitia wewe. Hebu fungua Yeremia 1. Tuanze na Yeremia. Tuanze kwa kumuona tu Yeremia katika aina fulani ya Mungu anavyozungumza. Na anamsemaje Yeremia? Mstari wa 4 anasema, neno la Bwana lilinijia kusema. Mungu anaongea na Yeremia. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unamwona Mungu anayezungumza anamwambia Yeremia, kabla, kabla, kabla. Haleluya. Yaani uumbaji wa Mungu ulianza ndani ya Mungu kumuhusu Yeremia. Uumbaji wa Mungu haukuanza Yeremia alipozaliwa. Uumbaji wa Mungu ulimuumba Yeremia hata kabla Yeremia hajaumbwa. Haleluya. Uumbaji wa Mungu ulianza ndani ya Mungu alipomuumba Yeremia ndani yake. Haleluya. Kisha ndani ya Yeremia, ndani ya Mungu akamtoa Yeremia akamwambia maneno haya. Kuna wanasayansi wa siku za leo, au tuseme mainjinia wa siku za leo. Nimeliangalia daraja la Ziwa Victoria, Busisi, sijui ni Busisi linaitwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimevuka sana lile ziwa kutoka Mwanza kuelekea Sengerema. Nimelivuka na pantoni mara kwa mara. Unayaona maji yalivyo mengi. Unaangalia na jinsi limeli linabeba magari, linabeba na watu, linavuka. Likizama ili limeli hapa, hakuna anayetoka. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, yeye ni mtu aliyejaliwa katika masuala ya ufundi na ujenzi kama engineer. Akajaga na wazo. Ili tatizo la hili daraja la kivuko hapa, tunaweza tukatengeneza daraja. Sisi wengine tusiokuwa na ile akili ya daraja tunaweza tukasema, upuzi ule, hamna daraja linaweza katengenezwa hapa. Kwa sababu mimi sijaumbwa na daraja ndani yangu. Kuna kitu sijaumbiwa. Kuna mwingine ameumbiwa, anaona maji hivi, anaona barabara. Akatafuta wenye akili ya barabara ndani ya maji, watawezaje kuweka? Wako watu aina hiyo. Sema amen, amen. Na wao walipokaa waliangalia ile maji, wakamwambia John Pombe Magufuli, rais, tunaweza tukaweka barabara hapa. Asi, leo kama nyinyi hamjapitaga hiyo njia, ukipita pale unaweza ukasema haya ni maajabu ya Mungu. Haya ni maajabu ya Mungu. Unaweza ukadharau kwa sababu haiko ndani yako, lakini utaadimaya, utatamani kushika kasimu kako, jipige picha kwenye ile daraja la kilomita 3. Ni daraja la hapa mpaka kule nyumbani kwangu, limepita ndani ya maji hivi. Mimi ungenipa dunia nzima nijenge ile daraja, ningekula hiyo hela. Maana hiyo akili ya kujenga hiyo daraja haipo humu. Lakini mimi nilichoumbiwa, nilichonacho humu ni tofauti na yule Mchina aliyejenga ile barabara. Kwa hiyo tumeumbwa tofauti. Sema amen, amen. Haleluya. Yeremia anaambiwa nalikufanya kuwa nabii. Ndugu zangu, hakufanywa kuwa nabii baada ya kuwa mtu mzima. No. Alifanywa kuwa nabii kabla hata hajatoka kwenye tumbo la mama yake. Amen. Na mimi nataka kile kilichoumbwa ndani yako siku ya leo kipate kutokea. Kiende kikatokee kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe, na hata nchi nayo ifurahi, na jamii inayotuzunguka wafurahie. Wewe ulivyo unique, ulivyo tofauti, ulivyo wa maana, maana aliyekuumba alijua aliweka nini ndani yako. Hawezi kukuweka tu ukae hivi duniani na hakuna kitu special. Sema amen.
Sema pamoja na mimi, nimeumbwa ili kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yangu. Na mimi sitaki uishi duniani bila huo mpango kutimia. Namba moja, sijielewi nimeumbwa na mpango gani. Yeremia anasema hivi, Bwana, anasema hivi, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema. Kwa nini? Kwa maana mimi ni mtoto. Yaani Yeremia hajijui. Yeremia hajifahamu. Yeye ni nani? Hajielewi. Namshukuru Mungu pia kwa kupata shule za kutusaidia. Shule zinatusaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shule zinatusaidia kutupa angalau uwezo wa kufikiri ili kupata majibu ya mambo ambayo utataka kuyaona kesho. Ndio maana unakuta kuna masomo. Yale masomo ni utaweza ukadharau kama masomo yale unaweza ukaiangalia ukiwa primary, ukiwa sekondari, haya yana maana gani? Lakini walimu wametengenezwa na Mungu, walimu wametengenezwa na Mungu kukusearch wewe, kukutafuta wewe, wewe ni nani? Tunaelewana eh? Walimu wamepewa hivyo vipawa, wanakufundisha mahesabu, unafeli sana, wanajua huyu ni feki kwenye mahesabu. Wanakupeleka kwenye jiografia, wanakukuta wewe haufai. Kwenye biolojia wanakukuta mbona umekaa kama unapenda sana kupasua pasua moyo wa mtu. Wanakuingiza huko zaidi. Matokeo yake unapanda kwenye hicho kiwango, tunasikia ni mdokta mkuu, lakini huku ulifeli historia huku. Maana sio wewe ni mtu wa historia wapi? Zamani mimi shuleni ukinipa masomo yote na feli, lakini ukinipa bookkeeping, kutunza mahesabu ya hela, nilikuwa nayapenda hayo mahesabu ya hela, nikapenda hayo mahesabu. Ndio maana sikosi hela, kwa sababu napenda hela, nikatunzwa huko.
Yes. Amen.
Haleluya. Hebu muulize jirani yako, mwambie ulipofundishwa ulijijua wewe ni nani? Haleluya. Kuna watoto ukiwaona wakiwa wadogo, unaona anaendesha tu barabarani, yuko mwenyewe tu, anaenda dukani kuleta sukari, lakini anaendesha gari ambayo haipo. Huyu chali huyu anaweza kawa sio tu dereva, anaweza kawa ni mtu anaweza kafikiria kutengeneza kitu cha magari gani. Utakuta anatengeneza tengeneza matope, anatengeneza tengeneza nini. Jamani, si tulijua wakati tukiwa watoto eh? Lakini wengine kuendesha endesha vimagari na nini kuchezea hawana, lakini wanachezea mpira. Unakuta anatengeneza mpira wake wa makaratasi. Sijui kama mlishawahi kuchezaga huo mpira. Unapiga mpira kwenye eneo la uwanja ambao limejaa miiba, lakini unarudi nyumbani hakuna miiba imekuchoma. Lakini vile unavyopenda mpira hata miguu haisikii kuna miiba. Mimi nilikuwa sijui kucheza mpira. Ukinipeleka mpira ni kama unaenda kunitesa. Ilikuwa haipo ndani yangu. Hata kuangalia mpira haiko ndani yangu. Mimi siangaliage TV nikaangalia mpira. Haiko ndani yangu. Sijaumbwa hapo. Amen. Lakini na mimi nilisearch mapenzi ya Mungu. Ni nini Mungu ameniwekea ndani? Ni nini hasa mimi nimekuja duniani kufanya? Kile nilichokijua ndicho nilikishikilia hapo na sijakiachia mpaka leo. Na mimi nataka kile ambacho Mungu amekupa usikiachilie. Hauruhusiwi kuondoka duniani mpaka utimize mapenzi ya Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka tukufurahie kile Mungu alichokupa.
Amen.
Hauwezi kuja duniani bure bure bwana. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni tofauti. Yeremia na mimi na wewe hatuna tofauti. Hatujielewi, hatujitambui. Na matokeo yake Yeremia, hii lugha aliyezungumza hapa ni lugha ya mgomo. Ni lugha ya mgomo. Ni lugha ya kutokumwambia Mungu ninakubali. Alimwambia a a. Kama ilivyokuwa wakati ule wa Musa. Musa anaambiwa Moses. Sasa huyu anayeongea na mimi ni nani? Akaambia Musa, mimi ni Bwana Mungu wa baba zako. Nalikutokea ili uende Misri ukawakomboe ndugu zako katika utumwa. Musa akasema kwanza mimi kigugumizi.
Hajamaliza neno. Kanganga, kanga, nganga, nganga, hawezi maliza neno. Mungu akamwambia, tatizo sio kwamba wewe ni kigugumizi, nitakupa mtu wa kusema badala yako. Lakini nimeliweka kusudi, na hata Haruni ndugu yako nitamfanya kuwa nabii wako, wewe utakuwa Mungu. Ha!
Amen.
Musa anajitetea, okay, poa, sawa, lakini nitajuaje umeniita? Ndugu yangu, kuna kitu unacho ndani yako.
Amen.
Haijalishi tuna aina ya madhaifu, tukiangalia tunajikataa aina fulani kwa sababu nimezaliwa kwenye eneo fulani. Hayo madhaifu tunayaweka pembeni. Na alikuita na alikuchagua ili nitimize mapenzi yangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anaambiwa hivi, kabla sijakuumba kwenye tumbo. Sasa iko hivi, Mungu alimuumba Yeremia wapi? Alimuumba ndani ya mawazo yake. Haleluya. Mungu alimfinyanga, alimtengeneza, alimuika, alimtengeneza nabii fulani kwenye mawazo, akamwekea na maneno yule nabii, akamwekea na tabia yule nabii, akamwekea na watu wa kukaa naye, akamwekea na nchi ya kukaa, akamwekea na mahali pa kuzaliwa. Na mimi ndio maana najua umeletwa hapa duniani, umezaliwa mahali fulani, haijalishi hujazaliwa bahati mbaya, kuna kusudi liko hapo hapo likatokee, hata kama ni kwa watu wasio na heshima, lakini wewe utaheshimiwa na hao watu wataheshimiwa na Mungu, maana wewe umetokea kwao. Piga kelele, sema nimeumbwa kwa kusudi. Haleluya. Sema amen, amen. Mtu mwingine ambaye hakutazamiwa wala hata ndugu zake hawakumtazamia ni Daudi. Hata ndugu zake Daudi. Samuel anaambiwa hivi, nenda kamtie mmoja katika watoto wa Yese mafuta kuwa mfalme badala ya Sauli. Samuel akasema, Bwana Mungu, hey, hii masuala ya mimi kwenda kule kumtia mafuta mtu kule awe mfalme, Sauli mfalme akijua hakika ataniua. Inaonekana Sauli alitisha, atanimaliza. Hata jali mimi ni nabii, hata jali umenituma. Mungu akamwambia usijali hiyo, tutengeneze njia mbadala. Sauli hatajua. Sasa Mungu naye anatumia njia mbadala. Akamwambia hivi, jifanye unaenda kutoa sadaka. Usionekane unaenda kumpaka mtu mafuta, jifanye unaenda kutoa dhabihu na sadaka kwa Bwana. Alafu Sauli hatajua. Mungu alikuwa hataki hiyo sadaka, Mungu alikuwa hataki hiyo dhabihu, lakini akatumia ujanja. Mungu akatumia ujanja afikishe kusudi lake liende kwa Daudi. Wacha Mungu atatumia mbinu yoyote. Haijalishi mahali walipokusema wakakuacha hapo, wakakudharau, lakini Mungu atapitia hata njia ya sio ya vumbi, hata njia ya vumbi. Alafu miminiwe mafuta na Mungu ukatokee mahali unatakiwa. Siamini umekuja duniani bila sababu. Haleluya. Siamini kwamba umekuja duniani bila mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anasema hivi, nyinyi wote mnafahamu kwamba Mungu anachokipanga hakuna anayeweza kukipangua. Kwanza amekuchagua wewe kwa utukufu wake. Sema amen, amen. Amekuchagua wewe kwa utukufu wake. Amekuchagua kuwa mfano kwa wengine. Sema amen, amen. Amekuchagua kuwa tumaini kwa wengine. Amekuchagua kwa ajili ya baraka za wengine. Piga kelele, sema amen, amen. Ngoja nikwambie, kuna mama mmoja alitutembelea hapa. Alitutembelea hapa kwenye zile sikukuu zetu za viongozi. Nafikiri ilikuwa mwaka jana. Alikuja tu ghafla akaja na kaondoka. Wala kumaliza kile kipindi. Akatuletea zawadi ya nyumba ya Abraham iliyochongwa na mpingu. Hata sijui iko wapi ile nyumba ya Abraham. Ile nyumba ya Abraham iko wapi? Moshi. Ipo? Yuko kule? Alitutengenezea nyumba imejengwa ya mpingu, ikaandikwa nyumba ya Abraham. Amen. Alafu akaondoka. Siku moja kwenye mkutano yule mama, ilikuwa si Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu alikuwa anafanya nini Morogoro, nafikiri ilikuwa Morogoro. Akamuona, akamuita, akamwambia yule mwalimu wangu nimemuona yule mwalimu.
Mwalimu anafundisha rais darasani, hajui huyu ni rais. Na mimi naamini hivi, hata hapa inawezekana nakuchunga wewe uko hapa, lakini sijajua wewe ni nani. Lakini hili eneo hili linakuandaa kwenda mahali fulani. Inawezekana utakuwa mtu mmoja mkubwa kule, na sisi utatukumbuka, utasema yule ni pastor wangu yule. Sema amen, amen. Nilifurahishwa, akamkumbatia mwalimu wake kwa furaha. Akamkumbatia mwalimu wake. Wanamkumbatia. Mama mmoja alikuja hapa, unaweza ukapishana naye, lakini alipewa nafasi na Mungu akitengeneze chombo kikubwa ndani ya rais, ili rais yule atokee awe mwanamama atakayekuwa kiongozi wa nchi. Lakini yule mama alikuwa mwalimu, hakujua anamwandaa rais. Hakujua. Labda alikuwa mkali shuleni, wewe kaa hapa, nenda kakae, lakini hakujua nini kiko humu ndani. Na mimi naamini kuna kitu tuko nacho hapa, lakini hatujui kitu hicho, kitu kilichoko hapa kinawezekana ni kikubwa kitakachotikisa dunia. Tuko hapa tu, mimi naangalia hapa, nimeona watoto wakicheza hapa, wanacheza hapa. Sasa, okay. Lakini mkumbuke hata sisi nyumba ya Abraham tuna watoto wametoka hapa, sasa hivi wako mbali. Haleluya. Watoto wenu tumewazaa, sasa hivi wako mbali. Wameenda wana maisha mengine, wametoka hapa. Hatujui tulikuwa tunalea watoto wa aina gani. Na mimi natamani patokee tumaini, patokee future, patokee the better life, patokee the hope and the glory of God ndani ya mtu aliyoko hapa, dunia ipate kushangaa. Hicho kitu kitakachozaliwa kwako kiwa utukufu juu ya utukufu. Na nataka iwe hivi kwa sababu Mungu ameweka kusudi lake ndani yako, pasiwe na kuchelewa. Sema amen, amen. Sema amen. Sema amen. Kwenye tumbo la mama yangu hakujua amembeba mhubiri. Hakujua. Hakujua. Mama yangu alizaa, hakujua amembeba nani huyu. Huyu ni pastor. Ni kweli sio kweli? Ndugu zangu hawa hata na wao kwenye zamani zile hawakukubali naweza nikawa pastor. Wako hapa waliniita tu mzungu, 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 lakini hawakujua huyu jamaa anaenda kuwa nani. Wacha nikwambie, leo wanakubali kuna kitu Mungu alichoweka ndani yangu, kuna mafuta aliyoyaweka ndani yangu. Hata na wao wameyapokea haya mafuta. Hawaniiti tena mzungu, anamuita pastor. Haleluya. Sema amen, amen. Naomba hivi ujikubali umekuja duniani kwa kusudi la Mungu. Embu fanya hivi, jitafute wewe ni nani. Ingia kwenye utafiti ndani ya moyo wako, jiulize, mimi nimekuja duniani ili niwe nani? Tafuta mapenzi ya Mungu yajifunue ndani yako, wewe ni nani? Haleluya. Hebu imagine mwanamke kama Mariam, nani angemkumbuka kule Nazareti? Nani angemjua yule mwanamke? Hata kama jamani, kama kuna upendeleo, kwa nini Mungu akwenda kule ikulu atafute mwanamke mrembo katika nyumba ya watawala atakayemzaa Yesu? Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu unaenda Nazareti? Kwani hakuna kitu? Kwani kuna kitu jema kitatokea Galilaya? Kweli? Wayahudi hawakuamini. Lakini Mungu akaenda huko akamtafuta mwanamke. Si ajabu alikuwa amezaliwa kwenye nyumba ya watu maskini. Maana ukweli kwa Wayahudi kule Nazareti hawana heshima yote kule Galilaya. Hamna kizuri kinaweza kutokea Galilaya. Wayahudi wanajua hamna kizuri kitatokea Galilaya. Na Wagalilaya walionekana ni watu waliokuwa wa nyuma. Kwanza ni wachovu, ni wakulima wakulima, kazi kupika na kuni. Sasa labda anasikia na Mariamu anapepea moto wake atengeneze breakfast ampelekee baba yake, anasikia tu nyuma yake, Shalom Mariam. Shalom, shalom hii ni ya namna gani? Hakuwahi kusikia. Umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mimi tena. Who are you? Mimi Gabrieli. Gabrieli umetokea wapi huku? Gabrieli yupi? Akasema yule nilikuwa naongeaga na kina Daniel zamani. Yule malaika. Ndio mimi nimekuja leo nikwambie hivi, unaenda kubeba mimba. Mimi naenda kubeba yule Yusufu seremala, huyo hapana, unabeba mimba nyingine ya Holy Spirit. Akapewa jambo ambalo hakulitazamia, akambeba mwanaume, akamzaa mfalme wa wafalme, akamzaa Mungu mwenye nguvu, the Almighty God, akamzaa Mariam. Naye Mariam akaenda kwa Elizabeth akamwambia, tangu sasa wanawake wote alisema ni watu wote wataniita mbarikiwa. Wataniita. Elizabeth anasema tangu mama wa Bwana wangu aliponikumbatia kichanga kaliruka tumboni. Pamoja na Elizabeth aliyekuwa anaonekana ni mkongwe, naye alikuwa hawezi akapata mtoto, lakini naye akatembelewa. Na mimi natamani kitu gani kilichoko ndani yako kikazaliwe, kikatokee mwaka huu, kianze kuonekana, kitokee. Sema amen. Nataka watoto wako vipawa vyao vianze kuonekana, karama zao zianze kuonekana, vipaji vyao vianze kuonekana. Wakiingia kwenye mathematics wakiwa shuleni wapige 100 ya 100 mpaka mwalimu aseme hapana, huyu mtoto ana vipaji maalumu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Tafuta kujua kilichowekwa na Mungu ndani yako. What is the will of God in your life? Tafuta, na unaweza ukayatafuta kwa njia ya kuomba. Sema amen, amen. Ukatafuta kwa njia ya kusoma neno, ukatafuta kwa njia ya kufunga. Hivi vitu vitatu viambatane na wewe. Sema amen, amen. Utafute kujua mapenzi ya Mungu, kwa nini umekuja duniani. Amen. Ukiyajua mapenzi ya Mungu utaweza kuyaishi maisha sio ya mateso. Amen. Utaishi maisha yaliyojaa the fulfillment of the glory of God. Utaishi maisha yaliyojaa utukufu wa Mungu na kusudi la Mungu likitimia. Katika hilo eneo, Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuomba. Amen. Omba, sio uombe mkate wa kila siku. Usiombe chakula. Muombe Mungu, mimi ni nani? Tunaelewana watu wa Mungu? Muombe Mungu, kwa nini umenileta duniani? Muombe Mungu, kwa nini umenipa maisha haya? Muombe Mungu, nipe sababu. Nipe sababu. Nataka kujua mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu. Sema amen, amen. Ukiyaona mapenzi ya Mungu na kuyajua, kila mtu atajua Mungu amekuchagua. Amen. Hautatoka, maana ukishajua kile kilichoko ndani yako kitazaliwa. Kile kipawa kitatokea. Haleluya. Mimi siku moja baada ya kuipokea hii nguvu ya imani, nilikuwa sijawahi kuombea mtu mgonjwa. Sijawahi. Niko na mkutano ambao mimi ni mmoja wapo katika mkutano ule, lakini sio mhubiri. Mhubiri ni mgeni. Mwanamke mmoja akanifuata, niombee tafadhali. Mimi sio mhubiri, niombee, lakini ameniona nikifanya shughuli za katika ule mkutano. Na ule mhubiri alikuwa ni mtu kutoka nje ya nchi. Sijui yule mwanamke alifikiri na mimi ni mhubiri kutoka nje ya nchi, nimefuatana na mhubiri. Niwekee mkono, nina hii nyama imefunika jicho. Jicho liko ndani, akitoa hivi anaona, akiachia hivi nyama limeshikilia jicho. Nikamwangalia ile nyama, nitaiombeaje itoke? Hiyo imani ya kuombea hiyo nyama, mimi najua itatoa wapi hiyo imani? Mimi ni nyama. Limetokea hapa likubwa likaangukia jichoni. Huyu mama ana akili kweli, nimwombee nyama itoke. Lakini nikamwambia hamna shida. Nikaweka mkono, kafunika ile nyama. Nimelishika kabisa na lisi. Nimelishika ile nyama. Nikafanya tu hivi. Nikaachia mkono. Sikuiona ile nyama. Nikamwambia yule mama, hebu shika ile jicho kama ile nyama ipo. Akafanya jicho ile ile nyama hivi haoni. Akafanya hivi akakuta hiyo. Hakuniaga, alikimbia. Na mimi nikamwangalia akikimbia.
Nikabaki nyuma ya jukwaa naangalia anavyoenda. Alikuwa ni mama aina gani na hii nyama hii? Hii nyama imeondoka. Na mimi nikaenda kalala na waza ile nyama imeondokaje usoni? Ile nyama imeondokaje? Ile nyama imeondokaje? Ile nyama, ile nyama, ile nyama. Ilinishawishi nitafute sasa kila mtu akumwombea. Na mimi nataka iwe hivi. Ukishika kazi yoyote ukaona inafanikiwa, usiachie hapo, endelea nayo. Maana inawezekana kipawa chako kiko hapo hapo, kiendeleze hicho kipawa.
Amen.
Nilikuwa Enduland. Tulikuwa Enduland na Pastor Jeremia na nani tulikuwa nao wakati ule Enduland. Tulikuwa tumeenda Enduland. Tulikuwa tumetokea hapa hapa. Haleluya. Tumefika Enduland pale mission. Tukaweka mkutano na hata picha zingine ninazo mpaka leo za kule Enduland. Maana nilikuwa napenda kuzipiga piga picha. Nikawaleta vipofu. Sasa nikasema leteni wagonjwa, leteni vipofu. Leteni vipofu wewe. Sasa vipofu wakaja wa Kimasai. Wakaletwa kama 10. Mzee unaona? Akasema sioni kitu. Unapenda kuona? Akasema ndio. Na wewe je, unapenda kuona? Ndio. Nikafika kwa mmoja. Hizi gololi hazipo tena. Kaambia na wewe mzee unataka kuona? Akasema nitaonaje na gololi hamna. Sitamsahau hiyo. Nikacheka. Nikamwekea huyu wa kwanza, unaona? Akasema naona. Naona. Wa pili naona, naona. Kafika kwa huyu wa tatu, wa gololi hana. Akaniambia sasa ndio unaniwekea macho? Nikamwambia ndio. Ile ameona Wamasai wakakimbia wote. Ile magololi yakatokea. Yaani ili liduara ile ndani jeupe ile hamna. Yalipoumbika Wamasai walioko Ndule walikimbia wote. Wakasema Engerai, huyu sio mtu, huyu sio binadamu. Mkutano ukafurugika, hamna watu. Wamasai wamekimbilia porini. Sema Mungu amekuja huku.
Shikamoo Yesu.
Sasa akasema ile jicho imeotaje? Na mimi nashangaa. Ngoja nikwambie, una kitu chema kiko ndani yako, lakini haujielewi.
Amen.
Hata na wewe utashangaa kinapoanza kutokea. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Lazima ulicho nacho kitokee kwa sababu ya kutimiza mapenzi ya Mungu ulioumbwa duniani. Usikubali kuishi duniani bila kujua mapenzi ya Mungu. Usikubali kukaa bila kuona Mungu alichokupa, maana wewe sio wa kawaida. Piga kelele, sema mimi sio wa kawaida. Namba ya mwisho, Mungu hudhihirisha upendo wake kwako wakati unaenda kuamua kutaka kujijua wewe ni nani. Mungu atafunua upendo wake kwako. Wewe sio wa kawaida. Watakuchukia wote, lakini kuna kitu kizuri Mungu alichokuumba nacho. Mungu atafungua na nguvu zake zitaonekana kutimiza kusudi lake. Atakuwezesha kutimiza kusudi lake. Haleluya. Sema na mimi amen, amen. Hebu sema naomba neema yako ikajidhihirishe tangu sasa.
Naomba neema yako
Nguvu zako na upendo wako ukajifunue kwangu.
ikajifunue kwangu.
Haleluya. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Makusudi haya ya Mungu maishani mwako lazima yatimie. Wengine wanazisema ndoto zangu, wengine wanasema maono yangu. Hayo ni ya kwako, Mungu aweke ya kwake. Haleluya. Sema amina, amina. Makusudi ya Mungu na malengo ya Mungu ni makubwa kuliko maono yangu. Makusudi ya Mungu na malengo ya Mungu kuhusu mimi ni makubwa kuliko ndoto zangu. Haleluya. Mimi ninavyofahamu, hata kuna viongozi wengine tumewapata ndani ya nchi hawajawahi kujua kama wangekuwa viongozi. Amen. Tumepata wahubiri duniani hawakuwahi kujua kama wangeweza kuwa wahubiri. Wengine walikuwa ni waimbaji. Yaani wanajua wao wameitwa kwa ajili ya kusifu na kuabudu, lakini baadaye wamejikuta kukuta wanakuwa wahubiri, wanakuwa tena wakubwa, halafu wanakuwa ni wahubiri wa kimataifa. Kwa mfano, Reinhard Bonnke. Historia ya Reinhard Bonnke, hakuwahi kujijua yeye ni mhubiri mkubwa. Mhubiri mmoja aliwahi kualikwa katika mkutano mkubwa sana ambaye Reinhard Bonnke kama mchungaji wa kawaida sana, wa kawaida kabisa, akiwa pamoja na kundi la wachungaji, Kumpokea Reinhard Bonnke huko Afrika Kusini. Yule mhubiri akafika vizuri. Mkutano ulitangazwa kwenye televisheni zote. Picha ni ya yule mhubiri, matangazo ni ya yule mhubiri kutoka Amerika. Huyu ni mhubiri mkubwa duniani. Mkutano ulipokuwa watu wamejaa uwanjani, malaki ya watu. Bonnke ameenda kumchukua hotelini yule mhubiri. Akakuta mhubiri ameshafunga sanduku, ameshachukua na passport, anamwambia I'm not gonna preach this meeting. Mkutano huu sio wa kwangu, ni wewe. Mimi naenda airport, nipeleke airport, nenda kahubiri. Bonnke ameomba na kumsihi, haiwezi. Akaambia hapana, ni wewe. Bonnke amesimama uwanjani hivi, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Akasema the power of the blood of Jesus, watu wanafunguka. Bonnke akasema ala, na mimi pia. Wacha nikwambie, inawezekana tunaweza tukafunguliwa mahali ambapo tumecheleweshwa, tukakaa hapo miaka mingi, kumbe tuna vipawa. Mungu atasababisha hicho kipawa kitatokea wakati usiofaa na wakati unaofaa, Mungu atatokea. Bonnke akatokea mhubiri, watu wakasema aheri ya wewe, wewe ndio unaitwa wewe. Bonnke ndio akaanzia hapo mpaka amemaliza safari yake, lakini alikuwa ni mchungaji mdogo. Inawezekana. Haleluya. Sitaki uvunjike moyo. Fanya maneno haya mawili, soma neno sana, jiombee na kufunga. Vitu hivi, jiombee na kufunga. Mimi ni nani na kwa nini nimekuja duniani? Mungu atakufunulia. Inamisha kichwa chako, nimshukuru Mungu. Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya jambo hili likazaliwe tangu sasa. Ukiwa umeinamisha kichwa, sema maombi haya. Sema, Bwana Yesu, kusudi lako na mpango wako kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba ukaonekane, likazaliwe tangu sasa kwa jina la Yesu. Kusudi lako lililoko ndani yangu likazaliwe kwa jina lako Yesu, lizaliwe katika maisha yangu, niyaone mapenzi yako. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Napoondoka hapa, usimdharau mtu. Usimdharau mtu. Amen. Usimdharau mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau mtu. Umjui ni nani huyo uruka naye. Umjui ni nani. Mheshimu kuanzia leo. Anaweza kaja akatokea akawa mtu mkubwa sana katika maisha yako, akakusaidia. Kwa hiyo usikate tamaa. Pia kitu kingine, usikate tamaa, usivunjike moyo watu wanapokudharau. Wewe ni mtu tofauti. Kuna kitu umebeba ndani yako, kitatokea, kitazaliwa tu, kitakuja tu, kitakuja tu. Sema amen, amen. Kitazaliwa. Hiyo ndio natamani nikuachie. Daudi, nani angejua atakuwa mfalme? Amefukuzwa na Sauli kwa miaka 20. Miaka 20 anakimbizwa. Huko anakimbizwa wawe, huko anakimbizwa kwa sababu ana kitu kizuri. Inawezekana unakimbizwa na maadui kwa miaka yote. Wanajua kabisa kuna kitu umekibeba, na wewe usikate tamaa, utatokeza tu na nguvu ya Mungu itakusimamisha mahali na watu watajua Mungu yuko ndani yako. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Amen. Na nia yangu na maombi yangu ni haya: 2026 usiuone bila kusudi la Mungu kutimia. 2026 ukifika tujue ya. Yule ni nani? Yule ni chombo cha Mungu kilichoko duniani. Wacha iwe hivyo katika jina la Yesu, tuseme amen. Watu wa Mungu, nimemaliza. Nimuombe sasa mama ajamalizie kwa mambo muhimu yaliyobaki. Karibu. Mungu awabariki. Geuke jirani.